Ni siku ya kwanza ninakanyaga katika kisiwa cha Iyozu kilichopo katikati ya ziwa Victoria. Niliamua kwenda kuzivaa shughuli za uvuvi baada ya maisha kuendelea kunikalia ndivyo sivyo huko nchi kavu. Sikuhangaika sana kumpata mwenyeji wangu, kwani kulikuwa na jirani yangu aliyekuwa ametangulia huko miaka kadhaa iliyopita. Nilizunguka muda mfupi tu na hatimaye nilifikia kambi aliyokuwa akifanyia kazi baada ya kuwauliza wenyeji. Kambi ilijulikana kwa jina la Wapambe Nuksi iliyokuwa magharibi mwa kisiwa hiki. Nilipokelewa na wenyeji baada ya kutomkuta mwenyeji wangu. Basi baada ya muda mfupi mwenyeji wangu alirejea na kunikuta. Alitabasamu kisha akanikaribisha. Nikakabidhiwa namba kwenye mtumbwi namba 3. Kulikuwa na nafasi moja ilikuwa imesalia. Shughuli ilikuwa ni kuvua dagaa. Sikuwa najua chochote kuhusiana na shughuli za majini, maana ndo ilikuwa mara yangu ya kwanza katika historia yangu. Sikuwahi kufanya kazi majini. Hii ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kufanya shughuli hizi. Nilianza kupewa masharti kadhaa ya majini na wanamaji. Moja ya sharti ilikuwa ni nikiona kitu chochote majini basi nisiseme. Nilichukulia kama sharti la kawaida. Basi tulipata chakula mida ya saa 12 jioni, maana kulikuwa na kipindi cha giza na dagaa walikuwa wakipatikana katika maji marefu. Tuliandaa taa zetu, maana tayari nyavu zilikuwa ndani ya boti. Nilifundishwa kufunga taa kwenye maboya, kisha tukapakia mti mmoja mrefu sana uliounganishwa kwa mianzi na kuweka alama ya msalaba, mwisho wao waliuita kabeba. Ziwa lilikuwa na mawimbi kiasi, basi safari yetu ikaanza kuelekea madolo, yani namaanisha maji marefu. Ulikuwa ni mwendo wa masaa 3 kwa mwendo wa mashine. Hatimaye tulifika palipokusudiwa. Tulianza kuzungusha nyavu kwenye taa ya kwanza, basi tulipata dagaa kidogo. Tulihamia taa ya pili, napo tukapata dagaa kidogo. Safari ikaelekea taa ya tatu, napo mambo yakawa ni vile vile. Taa ya nne tulipofika palionekana kuwa na utofauti kidogo, maana maji yalitulia sana, na kupitia mwanga wa taa tuliona samaki wakirukaruka, hali iliyotushangaza. Tulianza harakati za kuzungusha nyavu. Kwa upande wangu sikuwa najua chochote, niliendelea kufuata kile nilichoelekezwa. Kutokana na ugeni wangu nilikuwa nimewekwa mbele kabisa ya mtumbwi, na kwa kweli nilikuwa naogopa. Na shughuli yangu ilikuwa ni kurusha na kuvuta nanga. Kila nilipoamuriwa kurusha nilirusha, na waliposema nivute basi tulivuta kwa pamoja. Wakati mwingine nilifanya kazi ya kutoa maji kwenye mtumbwi wakati wenzangu wakiendelea na shughuli ya kuvua dagaa. Basi baada ya kupiga mzunguko wa kuizunguka ile taa, ghafla macho yangu yaligota kwenye kitu kilichoniacha na staajabu. Kulikuwa na bibi mmoja alikuwa ameketi juu ya kigoda pembeni ya taa yetu akichambua mchele. Kilichonistaajabisha ni kwamba tulikuwa katikati kabisa ya ziwa. Huyu mama alitokea wapi? Lakini pia aliwezaje kuketi pale juu ya maji na hicho kigoda chake? Hayo ni maswali ambayo yalikuwa yakiniumiza sana kichwa. Niliogopa mno, mwili ulisisimka kwa uoga huku nywele zilinisimama kwa kweli. Nilijaribu kuangalia wenzangu, hawakuonekana kabisa kunijali. Hivyo nilihisi pengine hawajamuona yule bibi. Basi nilipiga hatua kuwafuata ili niwaonyeshe, maana walikuwa wanazidi kuvuta zile nyavu kila mimi nilipokuwa navuta. Nilipowakaribia nilijaribu kuufungua mdomo na kutoa sauti, lakini Kabla sijasema lolote, nilijikuta natumbukizwa ndani ya maji na sikujua ni nani alifanya hivyo. Basi nilijaribu kupiga mbizi lakini sikufanikiwa, maana miguu yangu ilivutwa ndani ya maji na hatimaye kujikuta nalegea, lakini kufumba na kufumbua nilijikuta katikati ya uwanja wa familia moja iliyokuwa chini kabisa ya maji. Ilikuwa ni jambo la kustajabisha kwa kweli. Nilimkuta yule bibi akiwa na ule ule ungo wake anamalizia kuchambua mchele. Watoto walikuwa wakicheza. Kuna kijana alikuwa akilisha kuku, huku mzee mmoja wa makamo akiwa ameketi kwa utulivu, huku kavalia kanzu yake nyeupe na bakarashia. Baada ya kuniona kwa muda nimezubaa, yule mzee alivunja ule ukimya akanifata na kuniuliza, "Kijana, hivi mnataka nizuie mara ngapi kuja kuvulia nyumbani kwangu?" Nilibaki nimeganda kama picha ya mjongeo iliyokosa mawimbi. Angalia sasa, mmeniharibia banda langu la kuku kwa sababu ya jeuri zenu. Yule mzee alisisitiza akinionyesha kwa kidole. Ni kweli nanga niliyokuwa nimeirusha ilikuwa imegota kwenye banda la kuku na kuharibu vibaya lile banda. Nilikuwa na maswali mengi kichwani yaliyonistaajabisha. Hivi inawezekanaje chini ya maji kukawa na ulimwengu mwingine ambao watu wanaishi, tena usio hata na tone la maji? Wakati nikiyatafuta majibu, yule mzee aliendelea kunisemesha. Sasa mdogo wangu, inaonekana hawakukuonya kabla hujaja huku. Sasa makosa uliyoyafanya yatakugharimu maisha yako yote. Wewe utabaki na sisi hapa milele. Na hapo ndipo kumbukumbu ya kulivunja zuio la kuongea nikiona kitu lilinijia kichwani. Ee Mungu, nilionywa lakini sikusikia.